Kwaje? My good people, my good friends, my beautiful girls, might be handsome men, beautiful ladies. Mko salama? Mimi pia niko salama. Unajua vitu zinafanyika kwa majabu majabu sana. Unajua tukiangalia venye Senior Dave anafanya kazi yake, ameshinda maofisa wengi sana. Because this guy called, how do you call him? Bravo. He looked like a trained KDF. Ni kama alitoka GSU hakuja kufanya hizo magaidi. The same to Charles. Tukiangalia vizuri, most of people who are doing these businesses, they are people who retired from various opposition in government. Sasa wanafanya na wale bado hawajaretire, wale wako kwa government. Because most of cases ambayo nasikia, ambayo naona, huwezi kosa kupata mtu ambao ako government ndani ya hiyo business. If not a police officer, utapata MCA ama MP. If not an MP, utapata chief. If not chief, utapata DCI, OCS, OCPD. And the same same people are claiming that walikula kiapo ya kuchunga wananchi, wa kutumikia kila mtu, utumishi kwa wote, utumishi kwa wote. Na tukiangalia raia ambayo hawana kazi, ambayo hawana tactics yoyote kudilawa, unapata wanafanya hii kazi zaidi kuliko wale wako kwa hizi opposition. Someone like Senior Dave. Senior Dave is not even a police officer. He's just a civilian. But ukiangalia venye anafanya kazi yake, anaifanya kulingana na venye inastahili ifanyikwe. Anaifanya perfectly. Anaifanya as if ameenda class kusomea. Unajua attending class doesn't mean utakuwa bright. Pale tunaenda tu kutonga, watu wanatoanga ujinga, lakini real life iko hapa nje. Real life sio ile ya shule. Ya shule unaweza pata utoke huko ukuje hapa kwenye kimaisha, ufail kimaisha. Unapata yule alifika class 1, drop out third term, which is school to class 1. Ako na tactics na akili ya kujiendelea hadi ashinde yule alikuwa amepita shuleni. Sasa kuna kusoma na kupita. The way Senior Dave is doing his job, he has some knowledge on it. And that's why unaona he never fail in whatever he's doing. He never. Watu wanakuja wanapigana na yeye, wanapigana na yeye, wanapigana na yeye, he said ukufe ama ubadilike. Si, ona Oscar.
I thank God Mungu ambaye alituma mazuri hadi akachokora huyu jamaa, amemwanika. Unajua kunikwa kwake ndio maana amebadilika kabisa. Na strong praying, strong prayers matters. Ndio maana jana nilisema all YouTubers ambao wanapitia mashida shida, kaeni mkijua na msiamini serikali, usiamini any police officer, usiamini any DCI, usiamini any OCPD ama IPOA man. Isiye tumie mtume ama tumie daktari mkali au daktari unaonanga. Hakuna haja hata maunda hamuta babaika. Anakupeleka hadi mtu wako wapi. Sasa mtu akipotea, usichuke sijui umeshuka madogi, sijui chukua mapolisi unamtafuta, sijui unamtrack. Someone like the guy who sold Senior Dave's car. Huyu jamaa angekuwa ufaa apate kichapo kali. Ajikune. But hayo ilifanyika nikaisha. We thank God senior alipata gari yake. My good fans, I have more episode to upload for you guys. Tupatane kwa YouTube channel. Na itakuwa live by the way. Kama saa jioni jioni hivi. I'll be live. Nitakuwa live. Tupatane baadaye the same same channel. Tupatane hapa hapa kwa channel yangu live in the next 5 hours. Bye bye. And let's meet to the next episode. Don't forget to pray for Senior Dave wherever he is and his family. Mungu akubariki. Tupatane kwa YouTube channel wakati inastahili. Nitarudi hapa hapa kwa YouTube channel, hapa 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 kwa YouTube channel yangu hapa, Uncle Simeon. Don't forget to subscribe. Okay?